Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika siku hii muhimu ya mchakato wa uanzishaji wa umoja wa wastaafu katika mkoa wetu wa Mbeya tukiwa salama. Sisi tuliopo mbele yako ni wastaafu tuliotumikia taifa letu la Tanzania katika nafasi mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, utumishi wetu ulikuwa uliotukuka na ambao umechangia maendeleo ya nchi mpaka hapa tulipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wastaafu tunachukua nafasi hii kuipongeza Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amesimama kidete kuleta maendeleo katika nchi na kusimamia ustawi wa Watanzania. Aidha, tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa uteuzi bora wa ngazi ya mkoa na wilaya katika mkoa wetu wa Mbeya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tulivyosema awali, sisi wastaafu tunazo changamoto za kimaisha ambazo tunaona tuzilete mbele yako ili serikali yetu iweze kuzipitia na kuona njia sahihi ya kuziboresha ili kutupunguzia makali ya maisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba kwa heshima na taadhima kuzitaja changamoto hizi kama ifuatavyo: Kutambuana na kuwaunganisha wastaafu wote katika mkoa wa Mbeya, ikiwa ni pamoja na kusaidiana katika mambo mbalimbali ya kijamii na kuwakilisha kwenye mamlaka husika. Mheshimiwa mgeni rasmi, baadhi ya wastaafu hawakubahatika kuwa na bima ya afya, hivyo kuna changamoto kubwa ya kupata matibabu sahihi. Hivyo tunaomba serikali kupitia wizara kuangalia taratibu za kuwezesha kuwapatia wastaafu waliotumikia taifa hili katika wakati mgumu na wa furaha wapate bima ya afya kuwawezesha kupata matibabu sahihi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baadhi ya wastaafu hupokea pensheni ndogo mno ambayo haiwezeshi kukidhi mahitaji yao ya kila siku na kuishia kupata shida. Ikumbukwe kwamba hawa ni watumishi wastaafu, hivyo tunaomba nyongeza itolewe kwa watumishi waliopo kazini iende sambamba na wastaafu ili waweze kumudu maisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, wastaafu wana changamoto za kusitishiwa pensheni zao pindi wanapofariki. Ikumbuke kuwa wastaafu wana familia, yani mke au mume. Tunaomba mmoja wao akifariki pensheni isisitishwe na iendelee kumtunza aliyebaki ili kumpunguzia makali ya maisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipato wanachopata wastaafu wengi ni cha chini ambacho hakiwawezeshi kumudu maisha, ikiwa ni pamoja na kununua mahitaji katika maduka. Tunaomba serikali ianzishe maduka maalum kwa ajili ya wastaafu ambayo yana punguzo la kodi ili wastaafu wapate bidhaa kwa bei nafuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba serikali iandae vitambulisho rasmi vya wastaafu ili kuwatambulisha katika huduma mbalimbali za nchi hasa wanapofikwa na shida. Mheshimiwa mgeni rasmi, wastaafu tunashauri kuwepo na mfuko maalum wa maendeleo kwa wastaafu kama SACCOS au benki ya wastaafu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashauri serikali itenge nafasi kwa ajili ya wawakilishi wa wastaafu bungeni ili kusemea changamoto na maendeleo ya wastaafu.
Niwapongeze sana, niwapongeze sana kwa juhudi na wazo ambalo wamekuja nalo la nyinyi kuwa pamoja na kuangalia uwezekano wa kuwa na umoja wenu ulio imara, kwa sababu pengine ya kupaza sauti, lakini pengine ya kubadilishana mawazo na uzoefu wenu. Mimi niwapongeze sana walioanzisha wazo hili, hongereni sana. Unajua, unapozungumzia mtu mstaafu unazungumzia kisima cha maarifa. Kwa mtazamo wangu, unazungumzia mtu ambaye ametumikia nchi yetu na serikali yetu kwa jumla kwa kipindi kirefu hadi kufika umri ambao kisheria anatakiwa apumzike kuwa mtumishi wa umma. Lakini watu hao ni watu ambao wametokea kwenye background tofauti tofauti, kwa maana kuna madaktari, kuna askari, walimu na kadhalika. Kwa hiyo mimi niseme jambo hili ni kubwa na ni zuri sana. Kwa mtazamo wangu pia sio jambo la kwanza kutokea.
Inawezekana likawa ni geni Mbeya, lakini nilibahatika kukutana na wastaafu ambao ni wanajeshi wa Jeshi la Wananchi, wenyewe wana umoja wao kama wastaafu. Nilibahatika kukutana nao, nikutana na mwenyekiti wao, nikajua kwamba kumbe wazo hili sio geni Mbeya, wao wana umoja wa kitaifa. Kwa hiyo kama leo ndo tunalifikiria Mbeya kwa maana ya wastaafu wa kada nyingine, basi ni wazo zuri lenye maana sana linaloweza kukusanyisha watu ambao wana maarifa ya kutosha, wanaweza kuwa washauri, lakini wanaweza kuchakata masuala yao kadhaa na kuishauri serikali kama ambavyo mmefanya kwenye risala yenu. Haya ni masuala ya msingi sana. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anashughulika sana na stahiki za wazee, na kwa maneno mengine, ingawaje sio wastaafu wote ni wazee, lakini asilimia kubwa ya wastaafu ni wazee. Kwa hiyo ninayo imani kwa foramu yenu ya wastaafu, yapo masuala kadhaa mnayoweza kuishauri serikali ni namna gani inaweza kuliangalia pia kundi la wazee kama washauri, na mawazo yenu yanaweza kuisaidia sana serikali katika masuala kadha wa kadha. Kwa hiyo niseme tu kwamba jambo lenu ni jambo kubwa. Mimi kama mkuu wa wilaya ninaona kabisa ni jambo lenye afya, lina nia njema ya kuwakusanyisha, ya kuwaweka pamoja, kuwakusanya pamoja wastaafu. Ndani yenu mna maarifa ya kutosha kutoka kwenye ndani yenu hapo inaweza ikazaliwa hospitali, inaweza ikazaliwa shule, inaweza kikatengeneza kiwanda, inaweza ikajengwa hoteli. Sio kama ninaeleweka vizuri? Kwa sababu nyinyi ni raia ambao mna maarifa ya kutosha sana. Kwa hiyo baada ya maneno haya ya utangulizi, mimi niseme mkuu wa wilaya, tunaunga mkono jambo lenu, na nimeambiwa kwamba mpo kwenye mchakato sasa wa kuangalia mchakato wa kusajili, si ndio? Jambo lenu, kusajili jambo lenu. Raia nyinyi mliotumikia nchi hii kwa kiwango kikubwa, miaka mingi, mna uzoefu wa kutosha. Kwa kweli mimi nitaanza kuwatambua kuanzia leo. Mimi naomba muendelee na utaratibu wenu wa usajili, jambo lenu likae vizuri, muwe na katiba, muwe na account sawa sawa, eh? Tunawategemea sana ninyi, mmetumikia serikali hii kwa miaka mingi, na wala sikosei nikisema nyinyi ni wazee wa Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Ni ukweli ndio huo, si ndio jamani? Ndio ukweli wenyewe. Ukweli wenyewe miaka 60, 65 usiwe Chama cha Mapinduzi utakuwa chama gani? Kwa hiyo mimi nawategemea sana kwa mambo mengi sana sana sana. Kwa hiyo niseme tu nimefungua rasmi kikao hiki. Asanteni sana.
Utaangalia watu wa kada tofauti wana uwakilishi wa kuwasemea. Sasa sisi wastaafu, kwa sababu labda ya changamoto ya kutojitambua, tukalisahau. Athari zake hatuna uwakilishi bungeni. Kuna mambo mengi ambayo yanatugusa na changamoto nyingi sana, lakini zinatupita kwa sababu hatuna uwakilishi wa kusemea. Kwa heshima yako niseme kabisa kwamba kupitia kwa kamati na wazee hao tutajitambua na tutatengeneza misingi mizuri ya watu na njia nzuri za kutusemea na serikali tusaidia. Na serikali yetu ya Mama Samia na imani kwamba inasikia kila mmoja na inatambua shida za watu na inatakiwa itambue shida za wazee, kwa sababu hao ndio wametengeneza msingi mama hata akawepo hapo alipo. Kwa hiyo lazima kabisa kwamba atakuwa ni mtu wa kutusaidia kiasi kikubwa sana. Nikushukuru kwa niaba ya wazee hawa. Mungu akutangulie na akubariki na ibariki serikali yetu ya Tanzania.